Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali hapa ambalo nataka nijibu. Kama mwanamke alijitolea mahali, je, hiyo inahesabiwa kuwa ndoa halisi mbele za Mungu? Asante dada, hongera sana, Bwana akubariki. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Naomba hili swala tuliende polepole kwanza, kimaandiko na kibibilia, sababu hii kesi sio ya mtu mmoja, ni wengi sana wana hii kesi. Wanawake wengi wanajitolea mahali wenyewe, lakini naomba tulitafakari kibibilia na kiujumbe, ili tuelewe haswa ni nini mwanamke anapojitolea mahali. Kwanza tuulizane, mahali ni nini? Katika mila zetu za Kiafrika na mila za Kiyahudi na baadhi ya mila ya nchi za Kizungu, nafikiri kuna kitu kinaitwa mahali. Katika tamaduni hizi za mahali ambazo zilianza katika maandiko, mahali inaonekana kama vile zawadi au malipo fulani au bei fulani ya heshima ambayo mwanamume au mme mtarajiwa atakayeoa mke wake anatoa kwa familia ya mke wake kwa ajili ya heshima ya mke wake. Na hii mara nyingi inatolewa na familia ya mwanaume, sababu katika mila zetu za Kiafrika au za Kiyahudi usingeenda wewe mwanamume moja kwa moja kutoa mahali ukweni kwako. Hapana, unampa familia yako na familia yako inabeba mahali ukweni kwako. Jambo lingine, hii mahali katika mila zetu za Kiafrika na za Kibibilia inaonekana kama thibitisho au uhakika kwamba mwanamume amechukua majukumu yake, kwamba mwanamume yuko tayari kuchukua majukumu yake kama mwanamume au kama kichwa cha nyumba au mjibu mahitaji ya nyumba yake, ya ndoa yake. Kwa hiyo it's something like mwanamume kuchukua responsibilities zake, kukubali majukumu yake kama mwanaume. Hiyo ndio inaitwa mahari. Mahari ni kama vile mwanaume anakubali kuheshimu. Okay, katika lugha nyingine ya mbali tuseme kama vile amekubali kumkomboa mke wake kutoka katika mikono ya wazazi wake, au basi sema hata kununua, hata kama sio lugha sahihi, ila anasema hiyo tu kwa ajili ya kutaka kuelewesha mke wake kutoka katika mikono ya wazazi wake, na amemheshimu, amempenda, ndio maana amekubali majukumu atakayoyachukua yeye kama mwanaume. Ndo familia ya mwanaume inakwenda kupeleka mahari. Kifupi, mahari haitolewi na mwanamke atakayeolewa, hapana. Au mahari haitoki kwa familia ya mwanamke atakayeolewa, hapana. Mahari inatolewa na mwanamume au familia ya mwanamume atakayeoa. Mwanzo 34:12 tunasoma hapo eh? Mwanzo 34:12 Biblia inasema hivi, usikie vizuri hapo, usiseme eti naongea mawazo yangu. Hizi ni hadithi za wengine waliotoa mahari. Mwanzo 34:12 Biblia inasema mjapoongeza sana mahari na zawadi nitatoa kadiri ya mtakavyoniambia, lakini mnipe huyu msichana awe mke wangu. Wana wa Yakobo wakawajibu Shekemu na Hamori babaye kwa hila, maana amemharibu Dina. Hii ni familia ya Shekemu, wanaomba kutoa mahari kwa Dina. Nafikiri mnajua vizuri historia ya jinsi gani Dina alivyoharibu ubikira wake. Kwa hiyo ni familia itakayooa ndio inayotoa mahari, sio mwanamke bwana. Kutoka 22:16-17. Kutoka 22:16-17. Mtu akimshawishi mwanamwali aliyeposwa na mume na kulala naye, lazima atatoa mahari kwa ajili yake ili awe mkewe. Ikiwa baba yake huyo mwanamwali akataa kabisa kumpa, atalipa fedha kama hesabu ya mahari ya mwanamwali ilivyo.
Usimwache mwanamke mchawi kuishi. Huko tunaenda tunafika kwingineko. Okay, kwa hiyo kifupi, mahari inatolewa na familia ya mwanamume atakayeoa, ndiye anayetoa mahari, sio mwanamke, sio mwanamke. Sasa ikifikia sasa kama swali la huyo mdada, mwanamke ameshajitolea mahari ni makambo mano sasa, yaani umejioa mwenyewe, umejitolea mahari we mwenyewe, ala mwamwa. Mwanamke anapojitolea mahari, mwanaume ni kama vile hakutimiza jukumu lake la msingi la yeye kutoa mahari. Ni kama vile familia ya mwanaume haikutimiza jukumu la msingi katika swala la ndoa. Jambo lingine, mwanamke anapojitolea mahari, anapojioa mwenyewe, inabadili mpango wa Mungu, sababu katika mpango wa Mungu ni mwanaume ndiye anayetoa mahari, sio mwanamke kujioa. Kwa hiyo mwanamke anapojioa mwenyewe anabadili mpango wa Mungu. Jambo lingine, mwanamke anapojioa inakuwa kama vile dharau kwa huyo mwanamke. Huyo mwanamke anadharaulika na huyo mwanaume pia anadharaulika. Hebu dharau upande wa mwanamke iko vipi? Dharau upande wa mwanamke iko kama vile azwenga, yaani alikosa wanaume wengine, bum bum, ndo akaona hawezi kuolewa, kabidi mpaka ajioe mwenyewe. Na dharau upande wa mwanaume ni ipi? Ni kwamba mwanaume hana pesa, ameingia katika mambo ya kuoa na hajajiandaa. Ulianzaanzaje kuingia katika masuala ya kuoa na hauna pesa za kuoa? Hiyo ni ndoa ya aina gani? Ile ndoa ya mwanamke ndiye aliyejioa. Ce n'est pas bon. Sio nzuri. Je, ni dhambi? Sio dhambi kwa mantiki ya dhambi kivile, lakini inabadili mpangilio wa asili wa Mungu. Are you hearing that? Yaani katika mpangilio wa asili wa Mungu ni mwanaume ndiye anayeoa, sio mwanamke kujioa. Machana anashiko ndalugibidi. Hapana. Kwa hiyo ni disorder, c'est un désordre, ni kosa, ni jambo linaweza likatubiwe na likapata solution na likaisha. Sasa kama nimeshalifanya nifanyeje? Nimeshajioa mimi na tuko kwenye ndoa miaka sasa na mume wangu na nilijioa. Kama nilivyosema, ni kosa, ni desordre na inabadili mpango wa asili wa Mungu, iki kinyume na mpangilio wa Mungu. Inaweza ikalete madhara baadaye, kwa sababu inamnyang'anya mwanaume mamlaka fulani ya kuwa kichwa na kuwa kiongozi na kuwa mjibu mahitaji katika ndoa, na hiyo itamfanya mwanaume kukosa mamlaka, sababu hakuoa. Ukweli ni kwamba hakuoa. Mimi ningewashauria kama mngeniuliza mapema, ningewaambia wewe mwanamke, chukua hizo pesa mpe mme wako, okay? Na unapompa mme wako hizo pesa usaulike kabisa kama ni za kwako, na usiweke kichwani mwako tena ya kwamba mimi nilifinance kujioa. Hapana, umpe mme wako hizo hela, lakini hiyo style nayo ni ngumu. Unapompa mme wako hiyo hela, mme wako anapeleka hiyo hela kwa familia yake, au mme wako anachukua hiyo hela anaifanyia kazi, anaifanyia biashara, anafanya kazi biashara, mali anakurudishia kama itakuwa baada ya mwaka mmoja, ile faida atakayopata, then anakwenda kuoa, kuliko kuchukua pesa fresh kutoka mikononi mwako na kwenda kukuoa. Ah, sio nzuri bwana, sio nzuri. Je, ndoa yetu iko halali? Hiyo haina shida na uhalali wa ndoa. Mimi nafikiri uhalali wa ndoa ni agano, ndoa ni jambo la kiroho, sawa. Uhalali wa ndoa unategemea katika agano, sababu ndoa ni jambo la kiungu. Haya mengine yote on appelle ça en français des compliments, ni mambo tu ya kuja kuongezea, lakini ndoa ni agano la kiroho. Ndoa ni pale mlipopatana nyinyi wawili, ndo mmefungana, ndo ndoa. Kwa hiyo ile alihusiki sana na uswala wa uhalali wa kindoa, ila linaweza likalete vurugu katika ndoa, ila ndoa iko halali. Ile ili swala lazima mlitengeneze, ili kwamba mwanaume abaki na mamlaka yake kama mwanaume.
Mtalitengenezaje? Mtafuteni hela na mme wako akurudishie mahari yako, alafu na uchukua mahari yako, fanya utakavyofanya. Si halali mwanamke kujioa, hapana, sio halali na ni kosa. Piga magoti mbele za Mungu, ambia Mungu akusamehe kwa sababu ulijioa. Siko hata aibu kusema sema, jamani, unaweza kujioa tena aje? Kwa hiyo piga magoti mbele za Mungu, omba Mungu msamaha, akusamehe na mme wako akusamehe, na mme wako atafute hela akurudishie pesa zako. Bwana awabariki.